Mtazamaji wa ITV, mpenzi wa kipindi chetu kizuri cha Art and Lifestyle, siku nyingine wakati mwingine tunakutana hapa pamoja tukiangalia vitu vizuri vitakavyojiri leo kwenye kipindi chetu cha Art and Lifestyle. Mimi naitwa Neema Kibanda, tutakuwa pamoja tukiangalia basi leo jinsi ambavyo katani inaweza kututengenezea vitu mbalimbali. Hata hiki nilichokishika hapa kimetengenezwa vizuri sana na katani hii. Unaweza kuita katani, unaweza kuita mkonge, unaweza kuitwa, kuna majina mengi mengi, lakini baadaye mwisho wa siku tunapata vitu vizuri kama vilivyonizunguka hapa. Vyote hivi vimetengenezwa kupitia katani hii. Katani unaijua wewe mtazamaji. Nitakuwa na mtaalamu wa hizi kazi, lakini yeye ana watu wengi ambao wako nyuma yake, lakini yeye ndo atakuwa mzungumzaji kwa niaba yao. Ramadhani Lugusha. Tutakuwepo naye pamoja hapa tukiangalia vitu vingi sana, lakini akitueleza basi jinsi ambavyo mitindo mbalimbali imeweza kubuni sasa hivi na kuweza kupendezesha nyumba zetu. Ukiweka kwenye nyumba zetu huko hauwezi ukafikiri kwamba hii ni katani hii, kwa sababu unaweza ukaipaka rangi, unaweza ukaiweka hivyo hivyo yenyewe natural, lakini pia ina matumizi mengi mengi mengi. Usituache mtazamaji, kaa nasi mwanzo mwisho, nitakuja kuzungumza naye hapa mambo mengi ambapo unao utaweza kujifunza na kupendezesha mahali kwako hapo. Rama, karibu sana katika kipindi chiki cha Art and Lifestyle. Mtazamaji, nimeshamuonyesha kazi zako, ameweza kuona, lakini pia anatamani kujua vitu vingi ambavyo nyinyi kama katani mnafanya, na haswa haswa pia hizi urembo, mapambo, maanake tunasema mapambo ya nyumbani, lakini pia umesema unaweza kupeleka mahotelini, unaweza kupeleka wapi. Hapo ulipo pia umepiga shati kizibao kimetengenezwa na katani.
Kizibao tumetengeneza hiki, kimetengenezwa na Katani Crafts. Ni mchanganyiko wa kitambaa cha kawaida pamoja na Katani Fabrics wanasema.
Karibu sana kwenye Art and Lifestyle, mtazamaji anatamani mengi kujua kutoka kwako.
Asante sana. Mimi naitwa Ramadhani Lugusha, ni mkurugenzi wa Katani Crafts. Sisi ni kampuni ambayo ina partners watatu, Leila, Budget na mimi, ambao tulianza shughuli hii miaka miwili iliyopita tangu 2019 mpaka leo. Tuliona thamani ndani ya mkonge. Mkonge ni ule ukiwa shambani, lakini ikishatoka sasa ikawa processed, tunasema ni katani au kamba iliyotokana na mkonge. Tuliona fursa ndani ya zao hili. Hili ni zao la mkakati wanasema, ukiondoa yale mazao mengine manne, hili na lenyewe ni mojawapo. Tulivyoona fursa, unajua zamani watu walikuwa wanatumia katani kwa matumizi ya kamba tu. Kamba zinachukuliwa zinaenda kufanyiwa vitu vingine, lakini sasa sisi tukaona inaweza kuwa urembo. Kama unavyoona tuna vitu vingi, kila kitu hapa ni katani ambayo tumetengeneza kwa kila kitu hapa ni mkono, ni handmade, na sisi wenyewe ndio wabunifu. Tunabuni, tunatengeneza, tunauza. Pia kwa sasa tumeanza kufundisha wajasiriamali mbalimbali wadogo wadogo namna gani wanaweza kujipatia kipato kupitia zao hili la katani.
Wow. Kwa hiyo mnahusika vipi sasa kwenye hizi utafutaji wa katani, na nyinyi mna mashamba yenu ya mkonge ama mnaenda kiwandani moja kwa moja, jinsi ya kupata hii malighafi?
Wakati tunaanza hatukuwa tunamiliki shamba, lakini sasa hivi tuna shamba, lakini katani sisi tunaipata kwenye viwanda. Kuna viwanda vingi hapa vya katani, Morogoro, Tanga, Moshi. Wale wanaitengeneza kabisa, sisi tunachukua ikisha kuwa kamba, sisi ndo tunaanza kufanyia kazi, kutengenezea bidhaa. Lakini tunawashukuru sana hivi wamiliki wa viwanda ikiwemo serikali na wadau mbalimbali ambao wanatusaidia kupata mali ghafi kwa ajili ya kufanyia hizi bidhaa nzuri unazoziona hapa. Yeah.
Na tukirudi sasa kwenye ubunifu, maana hapa kuna vitu tofauti tofauti. Ni kwamba mmeweka kitengo kwamba wewe kazi yako ni kufikiria tutengeneze nini, wewe kazi yako ni kutengeneza, na wewe kazi yako labda sijui kuchambua katani. Lakini ninavyoangalia hii umesema ya kuwekea maua iko hapa, lakini kuna hii nyingine hapa ni chupa.
Yeah, hii ni flowers. Yeah.
Na yenyewe imetengenezwa kwa jinsi ya kwa ajili ya kuwekea maua, lakini vyote vilivyopita hapo, kuna katani hapa, kuna kitenge hapa, kuna katani tupu, huko umechanganya. Nani ambaye anafanya sasa hizi kazi? Mgawanyo wa kazi ukoje?
Mgawanyo wa kazi upo kwa namna mbili au tatu. Hatuja limit, kila mmoja katika kundi letu ana uwezo wa kubuni, lakini kila kinachobuniwa huwa tunakaa kama kitu kimoja, tunakubaliana hii iko hivi, kila mmoja anatoa maoni yake. Mfano, tuna vijana ambao tunafanya nao kazi ambao ni mafundi pia, tumewatrain na wenyewe wameongeza ubunifu humo humo. Kwa hiyo kila kitu kinachobuniwa tunakijadili kwanza, hiki kiende sawa, hiki mnakionaje? Mfano, tulikuwa zamani tunatengeneza tu chupa tunaziwekea kamba, lakini miongoni mwetu mmoja akasema kwa nini tusiweke kitenge kuongeza thamani zaidi. Ikawa ni mchanganyiko kwamba katani hata ikiwa na kitu kingine pia ni inapendeza.
Rama kwenye kazi kuna kuwa na mpangilio. Kuna mtu mwingine anabuni hiki, anatengeneza hiki, anatengeneza hiki. Sasa nyinyi mgawanyo wa kazi ukoje? Maanake ukiangalia hapa kuna vitu vingi sana, vistuli, kuna lampshades, kuna vitu kibao kibao. Mgawanyo wa kazi ukoje? Maanake mpaka carpet hapa.
Sisi hatujajilimit, hatujajiwekea kwamba fulani anafanya hiki fulani. Tunashirikiana katika kila kitu. Hamna mtu aliyezuiliwa kubuni. Kila mwenye ubunifu wake akileta. Sisi tuko watu kama 10 kwa sasa,
Wow, ndani ya katani
ambao ndani ya Katani Crafts, ambapo kuna mafundi na katika mafundi pia kuna wabunifu humo humo. Hatumzuii fundi kubuni kitu akatuambia, lakini hamna kitu ambacho kinabuniwa kikatoka tu. Lazima tunakaa tunajadiliana kwamba hii mnaionaje, hii ipite sawa, kama ipite kamba zikaeje, kamba zikae hivi, kwa nini zisikae hivi? Kwa hiyo tunajadiliana kwa pamoja, tukikubaliana tunatengeneza products. Tuna products nyingi sana, na kuna products hatujawahi kuzipeleka sokoni wala kuzionyesha kwenye macho ya wateja wetu, kwa sababu wanasema kwenye creativity huwezi kwenda speed sana, kwa sababu ubunifu pia unaenda na mood. Kuna muda unaweza ukatengeneza kitu wewe mwenyewe usikipende, lakini wateja wakapenda. Mfano tuna hii picha, hii ni fidha, tunaita katani fidha. Tulibuni watu, tulikuwa watu wawili, tukaileta mezani, tukaanza kujadili. Tukaanza kujadili, kuna ambao hawakuipenda, kuna ambao haikuwa hivi mwanzoni, ilikuwa ni ndogo sana. Lakini fundi aliyeifanya hivi, tuna kijana yetu tunamuita talented kid. Aliifanya akaja na idea ya kuacha natural size ionekane kama ilivyo. Alafu hapo katikati tukasema wanasukaje nywele, Wamasai wanasukaje nywele au watu wengine wanasukaje nywele, tukaja na huo msuko kama ilivyo. Kwa hiyo ubunifu upo kila siku, lakini kuna vitu vingine hatuvitoi moja kwa moja, tunaenda kwa season. Kuna muda tunaamua sasa hivi mwezi huu tutengeneze lights. Mfano umeona, tuta introduce lights, tuta introduce wall decor. Safari hii sasa tutengeneze seat, kama hii ni meza na ile ni siti ya kukalia. Kwa hiyo kwenye kubuni na kutengeneza tunashirikiana kwa pamoja. Ndio maana unaona vitu vingi sana, hatutaki kujisifia, lakini vitu vingi ni vizuri na watu wengi hawaamini kama ni mkono ndio umefanya. Wengi wanahisi tuna mashine nyingi au nini, lakini hapana, ni mkono. Sema tu kuna baadhi lazima tupitishe kidogo kwenye baadhi ya mashine kama hivi zenye wood. Mara nyingi mbao. Tumeamua kutumia mbao na katani kwa sababu vitu vyote hivyo ni natural materials ambazo ukiangalia kiuhalisia watu wengi sana wanapenda mbao, watu wengi wanapenda vitu ambavyo viko natural.
hivi vya kwenye mbao sasa inabidi uende kwa fundi randa ama na tayari pia kiwanda
Hapana. Tuna watu wa mbao, tuna watu ambao, yeah, kuna kitengo cha mbao, kuna kitengo kwa ajili ya kuangalia kamba itatosha.
mnao pia kitengo cha mbao.
Tuna kamba mwezi mzima, tuna storekeeper yupo, tuna kamba mwezi mzima, tunatumia glue.
Hiyo stoki.
Unajua tunatumia glue ile gun glue. Je, gundi ile ipo, vitu vingi. Kwa hiyo kila kitu Tunashirikiana kwa pamoja, hatuna ile division of labor na nini. Na nilitaka niwaambie watazamaji na wateja wetu kwa nini tunatumia katani. Tunatumia katani kwa sababu katani pia ni sehemu ya tiba. Wanasema mfano hii carpet, carpet hii tulokanyaga hapa, ukivua viatu ukakanyaga na miguu yako bila socks, ni sehemu ya wanasema ni therapy au inafanya miguu iwe comfortable, pia inafanya healing wanasema kama mtu anayefanya massage, kama mtu anayefanyiwa massage. Naweza nikamwambia watu wote waka Google the importance, umuhimu wa kutumia katani rugs. Ziko hivyo. Kwa hiyo ni sehemu pia ya tiba kiafya, imeshauriwa hivyo.
Wow. Lakini pia ukiangalia vitu vyako vimekaa kama vya kupelekwa sijui hotelini, sijui wapi, yani wateja wa kawaida wakina Neema wapo kweli?
Vitu vyetu wateja ni wateja aina zote. Japo hotelini kwa sababu ya urembo. Unajua mtu anatoka na familia anakwenda hotelini, kwa hiyo urembo umezingatiwa sana. Kwa hiyo unakuta tuna supply sana mahotelini, lakini wateja wa kawaida wa kitu kimoja kimoja wapo wengi sana. Especially tukienda kufanya matamasha, hizi exhibitions, tunapata wateja tena ni Watanzania.
Kwenye maonyesho.
Watanzania kwenye maonyesho. Watanzania wengi ndio wananunua sana vitu. Mahoteli yapo wananunua pia vitu, lakini hauwezi kusema kwamba hii kitu ni kitu cha mtu mmoja mmoja. Watu wote tunashukuru kwamba watu wote tumepata mwitikio wa kila rika. Kila rika, watu wazima, wazee na vijana kwa wingi sana. Watu wengi wametokea kupenda, na hamna mtu ambaye anaweza akakuta kitu kimetengenezwa na Katani Crafts asishtuke. Kila mtu anasema wow, hii kitu kizuri na nini. Tunashukuru. Yaani katani ni bidhaa iliyotengenezwa na katani, ukiitazama kwenye jicho ina namna itakuita tu.
Mteja sasa mimi natamani lakini sina idea, yani sijui nikakiweke wapi. Kuna uhusiano wa wewe muuzaji na mteja kumuuliza sasa unataka kwenda kuweka wapi, hivi nafasi yenyewe unayo au unauza tu kwa sababu tupate pesa?
Hapana, tunatoa ushauri pia wa kupamba nyumba au kumbi za watu mbalimbali. Unaweza mara nyingi napata wateja wanaotaka kufanyiwa vitu kutokana na wao wanavyotaka. Katika ile pia sisi tunatoa ushauri kama Katani Craft, tunatoa ushauri na pia tunafanya kutembelea hizo sehemu na tutatoa ushauri. Mfano hizo nyungo tunaziita katani sieve, zenyewe mara nyingi tunapenda zitundikwe ukutani, na ukuta unawekwa lazima usiwe na kitu kingine chochote ili iweze kuonekana vizuri. Kwa hiyo tumepata mwitikio mkubwa sana, watu wamezipenda kwa ajili ya kupamba kwenye kuta zao. Na sisi mteja anaweza kanataka moja, tukamwambia hapana, kwa nini usipate labda tatu ili zitengeneze kitu fulani kwenye ukuta wako. Ukuta una rangi gani? Bwana, ukuta wangu mimi una rangi nyeusi. Hapana, hem tubadilishe rangi, tuweke rangi fulani kwa sababu hii kitu kitaendana na rangi zilizopo kwenye hii bidhaa tunayokuuzia. Kwa hiyo pia tunatoa ushauri wa namna gani ya kupamba nyumba, namna gani ya kupanga vitu vyako. Tuna mahoteli tumefanya ambapo mtu anakuambia bwana, nataka interior lakini nataka ya katani tu. Kwa hiyo tumeenda, unakuta mtu ana furnitures anazibadilisha, anaweka furniture za katani, ana wall decor picha mbalimbali anatoa, anataka picha za Katani Crafts, ana macarpets anabadilishiwa, anawekewa makapeti ya katani. Kwa hiyo tunashukuru kwamba tumeweza kuwa sehemu ya kutengeneza na kushauri namna gani ya watu wapambe nyumba zao.
Kuna msaada pia unampatia mtazamaji ushauri, na akitaka kwenda kuwekewa kabisa, mimi nataka uje uweke hapa papa hapa, lakini au mimi nataka unitengenezee, ila njoo kwanza uangalie sehemu unayotaka, kwa sababu nimeona kuna vioo, kuna picha ziko kubwa kubwa. Nataka kwanza uangalie sehemu yangu 1 2 3, alafu ndo baadaye unitengenezee. Huduma hiyo pia ipo.
Tunashukuru sisi tunafanya huduma nyingi sana kwenye Kuuza, lakini baada ya kuuza pia tunakupatia huduma baada ya wewe kuanza kutumia ile bidhaa yetu. Tunatoa ushauri. Kuna mteja anaweza tukakaa naye karibuni wiki nzima, tunashauriana mpaka ikafika muda wa kwenda kufanya kazi. Tunafanya sales na after sales support. Mfano mtu ananunua kioo kinapata damage, sisi tunakwenda tunakitengeneza, na mara nyingi kurekebisha huwa tunafanya free. Sisi bidhaa ikiharibika, mteja atatuambia na huwa tunatoa ushauri. Unajua, mfano ushauri wa kwanza mi huwa nawaambia wateja wetu, kuna mteja anachukua kitu atakwenda anakiweka kwenye mvua. Katani haipatani na maji. Unaona, huwezi kuchukua katani ukaenda kuiweka ikapigwa mvua, haiwezi kuharibika siku hiyo, lakini inaharibika kadri maji yanavyoendelea kuifikia pale ilipo. Kwa hiyo mara nyingi huwa tunatoa ushauri huo, na pia huwa tunaenda kumbadilishia mteja kitu tulichomtengenezea akisha report kwetu. Tunatengeneza na tunamshauri namna gani, au tukifika pale tukakuta labda kabadilisha na vitu vingine, tunamwambia badala ya kutumia hiki hem tutumie kitu kingine. Sasa hivi tuna product mpya. Kama alichukua kitu ambacho kwa wakati ule kilimfaa, lakini kutokana na kwamba unajua kila siku binadamu tunapenda mabadiliko, vitu vipya. Tukikuta kile cha zamani tunaweza kukichukua, tunategemea, tunajadiliana, tukakichukua, tukakirekebisha, tukakirudisha dukani, yeye tukampa kitu kingine. Kama kilikuwa ni bei ya chini akaongezea, au kama ilikuwa ni bei ile ya cha kwanza kilikuwa juu, tunajadiliana na tunafikia mwafaka. Na tumegundua unapomshauri kitu mtu, tumekuwa tukipata comments kutoka kwa wateja wetu sana wakisifia, asante bwana, mrejesho, ulinishauri kitu hiki bwana kimefana, asante sana kwa bidhaa hii 1 2 3. Kwa hiyo ushauri huwa ni kitu cha kwanza, hatumuuzii tu mtu kitu bila kumwambia. Na kama kitu hakifai yeye akanang'ang'ania, anambia bwana, hii kwa ninavyoona sisi hapa hapana, weka hii, hii usitumie, tumia hii. Kwa sababu vitu vyetu vinaenda kwa season. Kipindi hiki tunaweza tukaona mfano tuna products ambayo tunajua labda Christmas, tunaweza kuanza kutengeneza Christmas trees. Christmas ikiisha tutaanza vitu vingine, labda sasa imekuja January. January sasa hivi watu watakuwa wanataka vitu hivi, tunaanza kutengeneza vitu kwa ajili ya January, February. Ikikaribia labda Pasaka, tutaanza kutengeneza vitu kwa ajili ya Pasaka na nini. Kwa hiyo hatutengenezi tu kitu ili mradi tumuuzie mteja tu kwa sababu tunataka kuuza, hapana. Tunapeleka ushauri na namna gani kitu hiki kinafaa, kwa sababu kesho na kesho kutwa biashara hii ni sio ya siku moja, inaendelea, lazima tuwaridhishe wateja wetu na nini. Product zinazotoka sana kwa sasa ni lights. Na ndio maana umeona tumekuwa na variety, tuna aina nyingi sana ya taa. Tuna taa kwa ajili ya mezani, tuna taa kwa ajili ya kwenye floor kama hii ni floor lamps, alafu tuna bedside lamps, tuna corridor lamps, tuna corner lamps, desk lamps, tuna ceilings lamps. Zote hizo ni aina ya taa ambazo zimetengenezwa kwa katani. Sisi tunaziita katani filters au shades, kivuli cha kamba ya katani ambazo tumezitengeneza kwa rangi mbalimbali. Tuna natural colors na tuna hii rangi ambazo zimekuwa zimechanganywa zikatoa rangi mbalimbali. Pia mteja anavoomba yeye, bwana, mimi napenda sana rangi ya zambarau, napenda uzurungi, napenda cream, napenda nyeupe. Mfano hii ni natural katani, hii ni katani ambayo imechanganywa, na hii ni mpira tu wa kutundika ukutani, au unaweza ukakaa nao. Watu wanasemaga mtu ana stress anatumia hii kuchezea, au watoto wanapenda kuchezea. Na hizi tulizitengeneza kipindi cha Christmas sana kwa ajili ya rangi mbalimbali na kwa ajili ya mapambo.
Kweli kabisa, kwa sababu ulivyosema hivyo hapa cha kwangu nikajaribu kukirusharusha nikaona kuna kihali fulani kinabadilika badilika. Katani Craft, mnafanya kazi kutokana na katani. Mlikuwa hamna shamba la katani, sasa mnamiliki shamba lenu. Hakuna kazi isiyokuwa na vitu vyenye Vigumu, lakini baadaye vinaweza kukusababishia ukafanya vizuri zaidi huko mbele. Katani Craft, mnakutana na shida gani kwenye kazi zenu?
Changamoto hazikosekani kwenye kazi. Kwa sasa changamoto tunaipata ni kuna muda unajua hii katani ina namna inavyotengenezwa mpaka ikapatikana hivi. Kuna muda sehemu tunazopata huko viwandani kwetu, kuna muda unaweza usipate kile ulichokihitaji. Mfano mimi nataka labda beige. Nikisema beige ni rangi hii. Na hii ni rangi pendwa sana kwenye bidhaa zetu.
Kama dark brown hivi.
Tunasema ni beige color. Ukikosa hii, kwa sababu sisi hatujawa na hizo mashine za kufanya
Kwa hiyo hii ni rangi imewekwa huko tokea kiwandani.
hii ni kutokea kiwandani. Kuna muda kiwanda nacho wanakosa material ya kuchanganya, inabidi usubiri. Pia changamoto nyingine ni wakati wa uuzaji wa bidhaa. Unajua kumshawishi mteja apende kitu ambacho wewe ndo umeanza kukitengeneza. Hiyo nazungumzia kwa wateja ambao sasa hawajakwambia bwana nitengenezee kitu fulani. Labda unakwenda sasa sokoni, mtu anaweza akaja akataka hakikisha humu ndani, mfano kwenye meza yetu humu kuna nini. Unaweza ukamwele.
Hata mimi nitaka kuuliza humu kuna nini?
Sasa hii ni recycle ya matairi, tairi hizi. Tuna recycle tairi mbovu na tunatengeneza, tunazipa thamani kwa kuweka kamba. Kuna scenario iliwahi kututokea, mteja kachukua hii, kafika kwake, kachukua kisu kaanza akakata ajue ndani kuna nini.
Akaanza bomoa.
Wakati tunazungumza naye nilishamwambia bwana ndani kuna tairi, lakini hakuamini. Baadaye tukapokea simu tu, bwana ile dude limeharibika, lakini sisi tuligundua kwa sababu haiwezi kuharibika tu.
Imebomoa.
Nikamwambia umeweka maji? Hapana, hamna maji, imenani tu. Tukagundua, tukaangalia kweli ni kisu. Na kwa hiyo ni changamoto ambazo sio kubwa sana ambazo tunapambana nazo. Changamoto nyingine, unajua sisi ndo kwanza tunakuwa, tunaanza. Kuna muda materials viwandani huwezi kuchukua kidogo kidogo, lazima uchukue kwa wingi. Kwa hiyo mtaji unakuta lazima uwe na hela nyingi kuweza kuchukua.
Shamba letu halijaanza kuzalisha.
Tutaanza kuvuna mwakani, Mungu akijalia. Kwa hiyo inaweza ikatusaidia kidogo. Lakini kama kuagiza, unajua hizi kamba ni bei sana, sio bei rahisi hivyo kama ambavyo mtu anaweza akaona hii si mikamba tu. Hapana, hii ina thamani sana sababu process yake ni kubwa mpaka kufika kuwa hivi.
Mwakani Mungu akipenda, huko mbele tutakuwa tunavuna katani yetu sasa. Tutakuwa tunatoa kitu kutoka shambani kwetu kinaingia kwenye mzunguko, na hapo ndipo napoiona Katani Craft, sijui itakuwaje. Hebu nipe picha, itakuwaje? Jambo litakuwa vipi?
Tunataka kiwe kiwanda kikubwa sana, tutengeneze ajira nyingi sana, tutengeneze bidhaa ambazo zitaitangaza Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo lengo letu hii iwe brand kubwa sana ambayo mbali na kuzalisha ajira pia itakuwa ni sehemu ya kuongeza kipato kwa nchi yetu, kwa sababu tutalipa kodi zaidi, tutaongeza watalii watakuja hapa kwa ajili ya kuangalia hizi bidhaa. Hilo ndio lengo letu kubwa, na kutengeneza sehemu ya ajira kwa vijana na watu wa rika mbalimbali ambao wanatafuta maisha. Kwa hiyo itakuwa ni sehemu ya kutengeneza pia kipato kwa wao na ujuzi na ufundi pia, sababu itakuwa ni sehemu ya shule pia kufundisha kazi hizi za mikono kwa kutumia, tutakuwa tuna madarasa kwa kutumia katani,
Na itakuwa mtakuwa na madarasa pia. Kwa mnaongeza watu wakitoka hapa darasani waende wakajifunze na wao.
mtu akajiajiri aweze.
Hamuogopi ushindani nyinyi.
Hapana, sisi ushindani ni sehemu ya sisi kujifunza. Bila ushindani huwezi kuwa chumbani peke yako umejifungia gizani. Lazima utoke kwenye mwanga uone watu ambao unashindana nao ni wakina nani.
Nzuri hiyo. Hiyo nzuri. Nakushukuru sana sana.
Asante sana.
Asante sana Rama, asante sana Katani Craft kwa sababu tumeweza kuona vitu vizuri.
Tumeweza basi kuona na pia maono yenu huko mbele yatakuwaje. Mimi niwapongeze sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa ITV, pia nakushukuru wewe kwa sababu ulikaa na sisi mwanzo mwisho hukutuacha. Umeweza kuwasikia basi Katani Craft, malengo yao yakoje, wanatamani kufika wapi, wanatamani kuwa kina nani, na vile vile watatoa madarasa, hawaogopi ushindani, mambo ni mazuri sana. Vile vile kuna vitu vizuri sana hapa ambavyo vinaweza vikabadilisha muonekano wa nyumba yako. Corridor hapo kuna vitu tumeviona, Rama akatuambia vinaweza kwenda kukaa kwenye corridor, vinaweza kukaa kwenye mabaraza yetu, vinaweza kukaa kwenye sitting room zetu. Yani kuna vitu vizuri, ni wewe tu utake mwenyewe kwamba hichi kikakae wapi, lakini ushauri pia unapewa kwamba hiki ukiweke wapi, lakini ukitaka pia huduma ya kuja kuwekewa ama kuja kutembelewa hapo kwako, Rama wanafanya hivyo hapa Katani Craft. Nikushukuru sana kwa sababu kutuacha umekaa na sisi. Asante kwa kuchagua Super Brand, asante kwa kuchagua Art and Lifestyle. Mimi naitwa Neema Kibanda. Tukutane tena wiki ijayo katika kipindi chetu kizuri cha Art and Lifestyle.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.